Wachokonozi.
Kwa sababu tumejadili swala zima la vizazi hivi ikiwemo kizazi au generation ya watu kuanzia miaka 50 iliyopo sasa hivi mpaka na kuendelea kule mpaka mwisho huko.
Mm. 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 Mm.
Wamefanya Tanzania imestuck kwa namna moja au nyingine. Sasa nini kifanyike?
Kwanza wanatakiwa ku resign
Kwenye kila nyanja.
kwenye kila nyanja, wanatakiwa wakubali kwamba wamefeli, alafu wametengeneza successors ambao ni mafailures, ambao ni watu hawana utimamu. Yes, kwa sababu kwa tathmini, ukishaona nchi na dini dini sana, hiyo nchi haiendelei, ina stuck kwa sababu unafanya ni watu wanaishi kwenye fear, fear of known, the fear of unknown.
Ndio. Naam. The fear of unknown.
Kwa hiyo hiyo ni shida. Kwa hiyo hii generation imetufelisha, na nasikitika kwamba hii generation ambayo sasa ni ya developers, na wenyewe nao wameshaambukizwa tabia za mafailure, na wenyewe wamefeli, wanaamini katika personal success, kwa sababu ukiwa na kaduka kako unafuata nguo China na unajiona umefanikiwa, we bado umefeli na hiyo generation ya mafailure.
Nao wamefeli. Utakuwa ni muongo.
Unatakiwa uende China urudi na mashine hapa, ufungue viwanda hapa, ukuze nchi yako, sio tu uweke watu, ukuze nchi yako, ukuze bara lako, maana bado pale inakuwa sisi ni watumwa tunaendelea.
Uweke watu wazalishe. Okay. Kwa hiyo itabidi ukitengeneza viwanda maana yake inabidi hela ije ndani.
Yes, hela inatakiwa ije ndani, tukuze nchi yetu, tukuze bara letu, kama kweli hatutaki kutawaliwa.
Okay. Sawa. Sawa sawa.
So kama bado tunapeleka hela China, tunanunua vitu, tunafurahia, tunaviduka, bado we are stupid. Kwa hiyo tumeambukizwa tabia za wajinga wanaoamini katika personal achievement.
Okay.
Hakuna personal achievement.
Naam, naam.
Ndio maana hakuna fundi mmoja anaweza kutengeneza gari, hamna fundi mmoja anaweza kujenga nyumba iishe.
Haiwezekani.
Lazima kuwe na collective. Umeona? Kwa hiyo lazima kuwe na collective success, mafanikio jumuishi, na ndipo ulimwengu ulipofika.
Okay. Naam, naam.
Sasa sisi bado tunapambana na personal success. That's why unaona mbongo wa kawaida yuko radhi aanzishe duka alisimamie mwenyewe, ila ajui kwamba ili duka liendelee na likue linahitaji shareholders, kwamba aanzishe idea alafu auze share kwa shareholders ili waende mbali.
Okay. Watu wawekeze.
Sasa wabongo kwa sababu walizoea duka la Mangi, Mangi anajitegemea na familia yake, kwa hiyo wote wameadapt hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ni generation ya kipumbavu.
Okay.
Kwa hiyo ili Tanzania itoke hapa, lazima hii generation ya developers iamke, iwe na akili timamu, ione kwamba hawa wazee waliotutangulia hawa ni mafala, wamefeli, kuna sehemu hizi na hizi wamefeli. Alafu hii generation ya developers iache kutumika na wanasiasa.
Kuwa machawa.
Na sio tu kwa machawa, nimeona sijui wanashiriki maandamano vijana wenye akili timamu kabisa, sijui maandamano ya vyama gani. Huwezi nikuta mtu kama mimi nashiriki maandamano, maana huyu anayeniambia niandamane nitamuuliza nje ya haya maandamano, kitu gani collectively umefanya kwa ajili ya taifa hili?
Mtu Ndio.
Achilia mbali kung'ang'ania madaraka na wewe uingie madarakani, nionyeshe kitu ambacho umefanya kinawezesha watu wa taifa hili bila kisichokuwa chako personal, kupitia chama chako hiki ambacho unasema tuandamane, nionyeshe hicho kitu. Ukinionyesha hicho kitu nitaandamana. Lakini kumbe unaniambia niandamane ili wewe upate power ya kwenye mamlaka.
Of course.
Mbona ukiitwa na mamlaka Ikulu hutuiti tuliokuwa na wewe kwenye maandamano, twende wote tusikilize unayoambiwa?
Twende wote
Kwa nini unajikata mwenyewe na suti yako?
au achukue mwakilishi.
Kwa nini hatuendi wote, unaenda mwenyewe?
Tusiende wote of course.
Kwa nini maandamano unatuita sisi tuwe na wewe?
Ila akienda Ikulu anaenda anakwenda mwenyewe.
Unaenda wewe, unaenda mwenyewe.
Basi angechukua hata mwakilishi mmoja kutoka kwa wananchi. Bwana, kwa wale waandamanaji wale.
Bwana muuni mmoja aje niende naye tukasikilize.
Twende wote, mi mambo yangu sitaki nifiche.
Si unaona nimekwambia hii generation imeambukizwa ujinga. Vijana wangekuwa na akili timamu, vitu kama hivyo wanaita maandamano wasingeshiriki, maana wangehoja hayo maswali. Bwana, mbona ukienda Ikulu unaenda mwenyewe, mbona utualiki?
Mbona hauchukui mmoja wetu?
Mbona uendi na sisi?
Naam, naam, naam.
Sio, umenielewa vizuri?
Naam, naam.
Kwa hiyo utagundua kwamba vijana wameingia kwenye trap ya generation usiwe wahusu, yaani unashiriki failures ya watu wengine. Vijana ambao wako 45 below mpaka 25 hapa ni vijana ambao wanatakiwa ku reason na kudevelop na kuevaluate nchi hii kwenye nyanja zote kwamba tumefeli. Kwa mfano mimi ukiniambia sasa hivi, ni aibu sana mimi sasa hivi kuona nchi za Afrika bado zinapigana vita. Hatujawahi kufurahia kuwepo Afrika, lakini ni aibu kwa sababu hatujawahi kufurahia kuwepo Afrika.
Kwa nini ni aibu?
Muda ambao tumefurahia mkoloni amekuja.
Mkoloni ameondoka, tumeweka ndugu zetu kumbe ni manyamera wanatuibia. Lini tumefurahia kuwepo Afrika?
Bado hatujafurahia.
Alafu bado uniambie vijana wanaambia nendeni vitani mpigane na wenyewe wanaondoka wanaenda. Mimi ningegoma walai wasingeniona.
Lakini utakuwa umefuata uliapa.
Sawa, mimi ningegoma walai. Kwa sababu kwa nini napigana vita? Viongozi ndio wanakosana, sio majeshi yanakosana. Kwa nini hao viongozi tusiwakutanishe kati kwa kati? Zikachapwa.
Wamalize
Wamalize mambo yao. Sio umenielewa bwana? Wamalize mambo. Kwa nini sisi wanatutuma sisi?
Lakini jeshi na siasa kuna uhusiano.
Kwa nini wanaochokonoana ni wanasiasa? Kwa nini wananchi wamechokonoana?
Majadiliano yakishindikana inabidi tutumie jeshi.
Si wakutane wao kwa wao, majadiliano yanayoshindikana.
Wachapane.
Wachapane.
Atakayeshinda
vitasa. Atakayeshinda basi. Kwa nini wanatutuma sisi?
Wanataka tumwage damu nyingi.
Ni kwa sababu Afrika vijana wamezoea kutumika, they don't think. Kwa nini tunapigana sisi? Alafu wameweka sheria za kijinga sana kwamba nyie kazi yenu ni kutii mnachoambiwa, mnatii maagizo. Natije maagizo?
Labda
Nawezaje kutii maagizo ya mtu ambaye anaongozwa na sigara na pombe? Siwezi mimi.
Hiyo ni challenge.
Siwezi kutii maagizo. Mtu ambaye hawezi kutawala vitu vinavyotoka nje yake, mimi siwezi kutii. Siwezi kutii. Kwa sababu nyie kama mwelewani, nyie wanasiasa mkutane mzichape.
Nyie wenyewe.
Kama kule Kenya vijana wanasiasa waelewani, wakutane wazichape wenyewe. Raila na Ruto wawekwe kati, vitasa. Sio vijana wanamsupport Raila tena wanaingia barabarani. Una fight generation sio kuhusu. Maana generation ya Raila sio yako. Sio umenipata? It's not your generation. Mwache yeye na generation yake waingie kati waandamane tuwaone.
Wachapane.
Zipigwe. Si tukae pembeni tunashuhudia, tufanye majukumu yetu. Maana kilimwengu kila generation ina wito wake wa kufanya.
Of course.
Wachokonozi.